Ndugu mwanahabari, Jeshi la Polisi mkoani Mtwara linawashikilia watu wawili ambao ni Gwagula Jacob Ntarumanga, huyu ni Muha, ana umri wa miaka 40, huyu ni Mkristo na mkazi wa Tegeta Nyuki, Dar es Salaam, ambaye pia ni mnufaika katika kikundi cha Kiumamu. Pia ni msaidizi wa mambo ya kiimani katika kikundi hiko. Mwingine anayeshikiliwa ni Bashiru Abrahamani Mfaume, huyu ana umri wa miaka 47, huyu ni Mmakonde, Muislamu, mkulima na mkazi wa Chipuputa, Mtwara, ambaye alikuwa mtunza funguo za store ambayo ilikuwa inadaiwa kuhifadhiwa malikale ambazo ni sufuria, vijiko, sahani, almasi, kolofindo, rupia, fufumaki, dinari na merikuri nyekundu. Hawa watu washikilia kwa tuhuma za kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Watuhumiwa hao ni wanachama wa kikundi cha utafiti Malikale mkoa wa Mtwara, kinajulikana kwa jina la Kiumamu, na walijipatia fedha hizo kwa kutumia jina la kikundi hiko cha Kiumamu bila ridhaa ya wanachama wengine, na walipata fedha hizo kutoka kwa ndugu Fikiri Michael Maumbi, huyu ana umri wa miaka 35, Mgogo, ni mchungaji wa kanisa halisi la Mungu Baba lililopo mtaa Mingano, manispaa ya Mtwara, ambaye alitoa fedha shilingi 2,510,000. Pia waumini wake wawili ambao ni kuhani au maarufu kwa jina la Madini alitoa shilingi milioni 5 na Faida ambaye alitoa fedha shilingi 8,740,000. Waumini hao waliokabidhi fedha hizo watuhumiwa ili waweze kuzitumia katika kutafuta masoko ya malikale hizo ambazo walimwaminisha mchungaji huyo pamoja na waumini wake kuwa wameshazipata na walikubaliana kuwa malikale hizo wakazihifadhi katika kanisa hilo kwa kuwa ni sehemu takatifu na malikale hizo zinatakiwa zihifadhiwe sehemu takatifu. Pia walimweleza mchungaji huyo kwamba malikale hizo zina thamani kubwa na bei yake inapangwa na wafalme. Mchungaji huyo na waumini wake waliwaamini watu hao na kuanza kuwapatia fedha hizo kama nilivyoeleza hapo juu kwa nyakati tofauti hadi kufikia kiasi hicho kwa kila mmoja. Ndugu wanahabari, kwa kuwa malikale hizo zilikuwa zimehifadhiwa kanisani humo na mchungaji huyo aliwahi kuonyeshwa kwa mbali mtungi mdogo wa gesi uliokuwa umechimbiwa chini na ambapo alielezwa kuwa ndio malikale hizo huwa, kwa hivyo hakuwa na shaka, na ndipo alipokuwa akiwapatia fedha kwa kadri walivyotaka. Baada ya kuona muda unapita na hakuna mteja aliyepatikana, mchungaji huyo alifika polisi na kutoa taarifa. Baada ya taarifa kupokelewa, askari polisi walifika katika kanisa hilo ndani ya chumba kimojawapo cha store na kufanya upekuzi, na katika store hiyo kulikutwa mashimo mawili, moja likiwa wazi na jingine likiwa limefunikwa. Na baada ya kulifukua shimo hilo kulikuwa na karatasi maalumu ya kuhifadhia chakula, yani foil, na hakukuwa na kitu kingine chochote, na hata ule mtungi ambao awali mchungaji alioneshwa haukuwepo eneo hilo. Kimsingi kikundi hiki kimesajiliwa na kipo kisheria kwa ajili ya kufanya utafiti na utafutaji wa malikale. Upelelezi wa shauri hili bado unaendelea na mara utakapokamilika watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani. Nichukue nafasi hii kutoa wito kwa wananchi wa Mtwara kuwa makini na watu wanaoanzisha vikundi mbalimbali, hasa tunapojihusisha na masuala ya fedha, kuwa makini na wanakikundi ambao wanakuwa nao ili kuepusha masuala ya wizi kama ilivyotumika katika kikundi hiki. Pia napenda kuwajulisha wananchi wa Mtwara na sehemu nyingine yoyote kwamba kama kuna yeyote ambaye amefanyiwa wizi au utapeli na watu wa kikundi hiki, basi afike katika ofisi ya kamanda polisi wa mkoa wa Mtwara ili kusudi tuweze kupata maelezo yake na kujua namna gani alivyofanyiwa na hao watu wanaotapeli.
Asanteni kwa kunisikiliza.